Margaret Nduta yule alikuwa anyongwe pale Vietnam. Margaret Nduta, kulingana na story nasikia alishikwa the year 2023. Sasa huyu Margaret ambaye amehukumiwa kunyongwa in Vietnam, kesi yake ni fupi sana, ni ndogo sana. Inasemekana alibebea mtu anaitwa John Dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Alikuwa anabebea mtu anaitwa John Dawa. DCI, hebu tusaidie huyu msichana. The only way to rescue this Kenyan woman, DCI airport. Nani alimsindikisha? Maybe John alimsindikisha Margaret mpaka airport. Tuangalie namba, wazazi wa Margaret, peaneni namba ya simu ya Margaret. DCI watoe data ya Safaricom. Tuangalie alitoka Kenya wakati gani akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe, kwa sababu
Huu ujumbe waendee DCI wa hapa Kenya. Huu ujumbe uweze kuwaendea DCI wa hapa Kenya, na ujumbe wenyewe unasema ni hivi. Na kwanza, first of all, huu ujumbe umeweza kutoka kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, kuongelea tu kile kisa ama kile kisanga kinachoendelea pale huko Vietnam, pale ambapo mwanadada mmoja wa hapa nchini Kenya amehukumiwa kifo pale. Alikuwa anyongwe hapo jana na bado hatujajua nini ambacho kinaendelea kwenye hiyo kesi ya huyo mwanadada. Kama unavyojua, mambo mengi yamekuwa yakisemekana kuwa rais aliweza kuongea na viongozi wa huko Vietnam, wizara ya mambo na nchi za kigeni imeongea na viongozi wa huko, mara tukasikia uamuzi kubatilisha ule uamuzi wa Vietnam, kama vile uamuzi wao unasemekana mtu akipatikana na dawa za kulevya anahukumiwa kifo. So ni mambo mengi tu ambayo yameweza kusemekana kwenye hii janga lote ama kwenye hii kesi yote. Kama huyu mwanadada inavyosemekana kuwa alishikwa mnamo mwaka wa 2020 na ngapi 23 hadi wa leo ndo mambo na kesi zikaweza kuchacha moto kuanzia tu wiki iliyopita watu wakaweza kujua nini ambacho kinaendelea tu huu mwaka wa 2025. Ni miaka tu miwili. Ni jambo tu ambalo limeweza kushangaza wengi. Wengi tumeshangaa labda ni nini ambacho kimetendeka ama ni nani alilala kwenye kazi yake. Je, ni wazazi wa huyu mwanadada ama ni serikali ama ni nini haswa ambayo ilifanyika kuwa wengi ama serikali ikakosa kufuatilia kesi ya mwanadada hadi siku yake ya kunyongwa, yani ifikie pale ambapo angekuwa yanyongwa hapo jana. Hatujajua hadi wa leo wa Kenya bado hatujajua hii kesi ya huyu mwanadada inaenda vipi. Tumejaribu kuangalia kwenye labda mitandao, tumejaribu kuangalia kila mahali, tumejaribu kutafuta labda tunaweza pata the full information about this case, but hatujaweza kufaulu ama hatujaweza kupata chochote kuhusu hili swala la mwanadada. Kama inavyosemekana, ameweza kusema kuwa mzee jamaa mmoja anayejulikana kama John ndiye aliweza kumpatia haya madawa aweze kusafirisha na akapewa $1300 manze. Hizo ndo zimeweza kumfanya huyu mwanadada amefika mahali yupo hivi sasa. So ni tuseme tu ni tunamuomba Mungu aweze kutusaidia huyu mwanadada ili hii kesi iweze kuletwa humu nchini au hukumiwe kifungu cha humu nchini. Sasa basi, kuna post ilienea, kuna post ilitrend sana pale mitandaoni pale Mike Mbuvi Sonko Huyu gavana aliyekuwa gavana wa Nairobi. Post ilionyesha kuwa yuko na Wachina watatu, na hiyo post yeye yuko katikati. Ikawa inasemekana wale Wachina si Wachina ni nini? Ni wana Vietnamese. So ikawa inasemekana Sonko amesafiri hadi Vietnam. Wengi tukaamini Sonko ametembea mpaka wapi? Vietnam, ili kuweza kumsaidia huyu mwanadada. Wengi wakampongeza, wengi wakasema jinsi yeye yuko na roho safi, jinsi yeye anasaidia, ila tu yeye amekuja waziwazi na kukana hilo jambo na kusema yeye hajasafiri. Hiyo picha ilikuwa ni kwake kwa ofisi, alipiga nao wa China, hata si wa Vietnams, bali akasema huu ujumbe hapa.
Kwa 2023. Sasa huyu Margaret ambaye amehukumiwa kunyongwa in Vietnam, kesi yake ni fupi sana, ni ndogo sana. Inasemekana alibebea mtu anaitwa John Dawa. John, songa nyuma kidogo, hapo sawa. Alikuwa anabebea mtu anaitwa John Dawa. DCI, hebu tusaidie huyu msichana. The only way to rescue this Kenyan woman, DCI airport. Nani alimsindikisha? Maybe John alimsindikisha Margaret mpaka airport. Tuangalie namba, wazazi wa Margaret, peaneni namba ya simu ya Margaret. DCI watoe data ya Safaricom. Tuangalie alitoka Kenya wakati gani akienda hizo nchi alipitia ndio afikie Vietnam. Kwa ile data ya Safaricom, ile printout, lazima utapata communication ya mwenye alituma Margaret na dawa. Huyo ndio anafaa ashikwe, apelekwe, anyongwe, Margaret aachiliwe. Kwa sababu kama huyu Margaret, wacha nimtetee, wale watu ubeba dawa tumeona kwa masinema, mamovie na mambo mingi, wao ubeba dawa kupitia huku chini kwa sehemu nyeti, inafichwa huko ndani, ama wengine wanabebeshwa na tumbo, vitu kama hiyo. Lakini kwa mtu anawekewa dawa kwa bag, anapita nayo airport zote, maskini ni kama ni mara yake ya kwanza, haelewi vile hii mambo ilikuwa. Ni mtu amefanya tu kutumiwa na the real drug trafficker ama the real drug dealer. Kwa hivyo uchunguzi ifanywe, mwenye alimbebesha ashikwe, alafu sasa tu exchange. Hapo serikali inaweza ingilia sasa, waseme CCTV footage ndio hizi, huyu ndio alimfikisha airport na huyu ndio alimpatia dawa na huyu ndio John, na tumemshika, tumefanya investigations kwa printout ya Safaricom, ndio huyu. That is the guy ambaye anafaa kunyongwa, si yule ametumwa na labda mimi nadhani Nduta alikuwa hajui, my opinion.
So ni DCI ndo wafaa waweze kumsaidia huyu mwanadada kama inavyosemekana na huyu Mike Mbuvi Sonko.